Zamani kulikuwa na elimu ya jando ambayo sisi wengine tulikuwa tumebahatika kuipata mwisho mwisho. Nikikumbuka kama mimi nakumbuka kwamba nilipelekwa jando nikiwa na umri wa miaka 6, lakini nilikuwa jando katika umri mdogo kwamba ile kwenda kufanywa suna. Lakini tulifanywa suna na pia tulifanywa ukakamavu. Mafunzo ambayo yalikuwepo kule, kwanza ile suna yenyewe ilifanyika bila ganzi. Tulikuwa porini, tulikuwa hatuwezi kuona ndugu zetu, wazazi wetu, hasa akina mama. Na tulikaa pale, tulipomaliza kufanywa suna, tulipewa elimu ya ukakamavu pamoja na heshima ya kuheshimu watu waliotuzidi katika umri, na ikiwemo kuheshimu sana akina mama. Kwa mfano tunafundishwa vitu ukiwa na umri mdogo, yani mimi nimerudi nyumbani na miaka 6, lakini kwamba mama kama amefunika kitu nilikuwa siwezi kufunua, kwa sababu tushapewa elimu ni mwiko kufunua kitu ambacho mama yako amefunika pasipo ruksa yake, au kuingia kwenye chumba cha mama yako na baba yako ni mwiko kuingia kwenye hicho chumba kwa sababu ni chumba cha mama yako na baba yako. Kwa unaweza kukuta kwamba kuna nguo wameziweka hukustahili wewe kuziona. Kuna siri nyingi ya chumbani ambayo mtoto mdogo kwa wazazi wako hutakiwi kuijua, kwa hiyo hutakiwa kuingia na kuiona. Kwa hiyo la kwanza hilo. Lakini pia tulipewa elimu ya kujifunza, yani mwanaume kuwa na kaba, yani unapewa ile uhalisia wa wanaume wako kwamba uhakikishe kabisa kwamba unapokaa na wanawake wengine wakasikia wakapiga story labda wakawa wamemsengenya mama yako, lakini hutakiwi wewe kuchukua yale maneno na kupeleka kwa mama yako, maana yake mwisho wa siku utasababisha vurugu au ugomvi, kwa sababu utakuwa kama vile unakuwa uko kama vile yani unaingilia mambo ya kike. Sawa, ni vitu ambavyo tulikuwa tumepewa kwa elimu na ukakamavu na heshima. Yani kadri unavyomuona mtu unamheshimu kulingana na umri wake, na tunahakikisha kwamba unapokuwepo kwenye kundi la wanaume unajivisha uhalisia wako kama mtoto wa kiume. Hiki kitu tulikipata katika umri mdogo, umri wa miaka 6, na baada ya kusogea sogea tulipofika miaka 15, 14 ile barehe tulirudishwa tena jandoni, ambako kipindi hicho tulikaa muda miezi 6. Tulikaa tena polini, yani ni mbali na nyumbani. Na wakati huo sasa nakumbuka tulikuwa tumeenda kule kwa ajili ya kufundishwa mambo yanaendana na umri wetu. Ukakamavu ulizidi, lakini tulifundishwa swala la kwanza ufanyaji wa kazi. Kwa sisi kwetu manake ilikuwa kazi kubwa ni kilimo na ufugaji. Kwa tulikuwa tunafundishwa sana masuala ya kilimo, yani usione wazazi wako wanaenda shamba alafu ukawa mzembe mzembe, lazima uwe unalima. Ni mwisho wa siku unakuwa mtoto mdogo, lakini unahitaji kuwa na kieneo chako ambacho utakuwa unalima kupata mazao. Tukafundishwa hali kama hiyo, lakini pia tulifundishwa swala la kumpata mwanamke na miko ya kuingilia viumbe ambao si binadamu, au miko ya kumwingilia mwanamke ambaye hastahili kuingiliwa. Kwa mfano, kumwingilia mtoto mdogo, kama siku hizi kuna swala sana la ubakaji, tulikuwa tunapewa miko yake na tulikuwa tunazingatia kuingilia wanyama kama vile kuku, bata, mbuzi, ng'ombe, viumbe ambao utaachwa nao nyumbani kuwatazama kupitia ile bare yako. Maana kuna mtu anakuwa na bare lakini hawezi kumkabili mwanamke mpaka kumpata. Kwa hiyo mwisho wa siku akiona yuko peke yake, yuko na mnyama, anajaribu kuitumia bare yake hapo. Tulifundishwa hiyo miko na tukaizingatia, lakini vile vile kumtumia mwanamke ambaye hakufanyiwa mila na desturi, yani kwamba hakuchezwa. Kwa maana kama mwanamke yule hakuchezwa, wanajua kabisa kwamba kama utafanya naye kitendo, ana uwezo wa kwenda kusimulia vitu ambavyo mmefanya, yani kasoro zako au kasoro zake, na mwisho wa siku anakuwa kama amekuacha uchi au amekutukanisha. Kuona wao wanawake walikuwa wanafundishwa kutembea na wanaume ambao wameenda jando. Kwa kitendo kile ilikuwa nafanya sisi tupate wanawake sahihi katika ule wakati, kwa sababu nikigundua huyu mwanamke hajachezwa au lugha rahisi wanaita msungo, ilikuwa hatuwezi kuwatongoza au kuwafuatilia kwa sababu kwamba tulishaambiwa hawa hawastahili kutembea nao. Ilikuwa lazima uamini kwamba binti huyu amechezwa au amefanyiwa mila na desturi za unyago, ndio unatembea naye, kwa sababu naye atakuwa amepewa elimu ya lile tendo ambalo anaenda kufanya, kuna namna ya kulitunza siri zake, kuheshimu taratibu zake. Ni kitu ambacho tulikuwa tunapewa. Lakini pia tulikuwa tunapewa elimu. Kwa mfano, umepata bahati ya kutembea na mwanamke aliyokuzidi umri wako, kutunza siri zake. Mtu hata kama humtaki umemkatalia yani, lakini usiweze kutangaza kwa watu eti mama wa fulani, mamake fulani alinitaka, si alinivulia nguo. Vitu ambavyo tulipewa ile elimu, yani kutunza zile siri. Unaona, tulipewa ile elimu ilitusaidia sana. Lakini jambo kubwa ni swala la kuchagua mwanamke.
Kwamba kwa nini wazazi katika mke wako wa kwanza kumuoa, wazazi wanakuwa wanakuchagulia? Kwa sababu kwamba wewe kuna vitu unakuwa uvijui katika misingi ya kuoa. Sasa wao walikuwa lazima waangalie kwamba huyu mwanamke anastahili kulingana na mfumo wa maisha yako. Kwa mfano kwamba wanaangalia binti kule alikotoka, alikolelewa. Kwa mfano binti alikolelewa si mtendaji wa kazi, si mfanyaji wa kazi yote, yani hata mama yake anaosha vyombo mwenyewe mchana kutwa. Kwa hiyo huyu atakuwa ni shida. Labda hajawahi kwenda hata shambani, kama wao wanalima wazazi wake wanakwenda wazazi, yeye haendi. Labda hata wazazi wakimwacha na mifugo pale, anakuwa ni mtu ambaye haukuti ile mifugo iko kwenye hali nzuri, ni wazazi wakija wanalalamika. Unakuta kila hata kama kiachwa na wadogo zake hana muda wa kukaa watunze, yani mtu ambaye hajielewi. Kwa hiyo wazazi wanajua kabisa kama wakimjua msichana wa hivyo, wanaamini hata kama watakuchangia kitu ukaanzishie maisha hakitakuwa na maendeleo, kwa sababu mkeo hana akili ya kuwa na maendeleo katika kile ambacho mmekitengeneza. Walikuwa wametufundisha kitu kama hicho na kutaka tusichague wanawake ambao hawastahili. Lakini vile vile kuhusu linatokana na swala kwamba unaweza kukuta binti labda kwao wameolewa wanawake, wamezaliwa wanawake labda watano, sita, 10, watatu, lakini katika wale wanawake waliozaliwa wako dada zake ambao wameshatangulia kuolewa au kuzaa, lakini unakuta kwamba labda wameolewa, wameachika muda mfupi au walizalishwa tu muda mfupi, na mwisho wa siku wako nyumbani. Katika kuwa wako nyumbani, unaona kwamba katika namna moja au nyingine ni watu ambao yani wazazi wao wamelizika kwamba wanalea wajukuu pale. Kuna mwingine kazalishwa watoto wawili, mwingine mmoja, mwingine watatu, dada zake. Tuchukulie kwamba labda wewe umechukua msichana watatu, lakini kuna wasichana wawili ambao ni wakubwa kuliko yule ambao unamtaka, lakini wale wasichana tayari wameshaachika na wako pale nyumbani na wanaendelea kuzalishwa na wazazi wao wamelizika katika lile. Kwa hiyo wazazi wako wanaangalia kwamba jinsi gani kwamba wewe utakapokuwa umegombana na huyo binti na akarudi kwao atapata ushauri wa aina gani. Wanakuta kwamba hawezi kupata ushauri mzuri, kwa wanaamini pia ndoa yako haiwezi kuwa nzuri. Na tuseme, unajua kitendo cha kuoa na kuacha ni kujitia nuksi, au kuolewa na kuachwa ni kujitia nuksi. Kwa hiyo kitendo kile kinafanya kwamba wazazi wanakiangalia kwa umakini, kitu ambacho vijana huwa hatujuagi. Mara nyingi unakuta kwamba ukishachagua wewe hutaki kusikia neno lingine kutoka kwa wakubwa ambao wamekutangulia. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunafundishwa kabla kuchagua, tulikuwa tunaanza kugundua kwamba kwa nini wazazi wanataka uwashirikishe pale unapochagua mke kuoa kwa mara ya kwanza. Naona bwana, na vile vile wanafanya kwamba baada ya kumpata yule binti waweze kujua kwamba ni binti ambaye labda amechezwa, anajua mila na desturi za kwao, anajua kutunza heshima za zile ndoa na kuziheshimu. Sawa? Kwa hiyo katika hali kama ile inakuja inatusaidia sisi kwa pamoja kutengeneza combination nzuri ya kutengeneza mwanamke ambaye mtakuwa mnavumiliana, mwanamke ambaye mtakuwa mnajenga kitu kiwe kimoja, mwanamke ambaye mtakuwa na uwezo wa kutengeneza mali zenu zikawa zinaendelea. Na kingine niseme kitu kimoja, tendo la ndoa lenyewe. Yaani tendo la ndoa lenyewe kwamba wewe kama mtoto wa kiume umefundishwa jandoni namna ya kuishi na mwanamke, namna ya kumuingilia mwanamke, namna ya kumridhisha mwanamke. Naona eh? Kwa hiyo kitendo kile kitakufanya moja kwa moja ujue kama utakuwa umejifunza vizuri, utakuwa unajua leo nimemridhisha mke wangu au leo sikumridhisha mke wangu. Kwa hiyo kitendo hicho utakuwa kinakupa uelekeo mzuri, kwa sababu vijana wa siku hizi hawajui kabisa kwamba leo nimeridhisha mke au sikumridhisha mke, kitu ambacho hawakijui wala hawakifahamu kabisa. Unakuta hapo wanaume wana miaka zaidi ya 40 lakini hajui kama lini aliwahi kumridhisha mke wake, au katika wanawake ambao aliwahi kuwaingilia hajui mwanamke gani ambaye aliweza kumridhisha. Kwa kitu hichi kilikuwa ni muhimu kufundishwa, na mpaka sasa hivi unakuta sisi wengine bado kinatusaidia. Pamoja na yule mwanamke ambaye amejifunza kuhusu unyago, anakuwa ana elimu ya kujifunza kugundua kwamba ataishi vipi katika ndoa yake, atawakarimu vipi wageni wake, ataendeleza vipi mali za mume wake, ataendeleza vipi familia yake, watoto. Lakini vile vile wakati anaona kwamba hakuridhishwa katika tendo la ndoa, atamsaidiaje mume wake ili aweze kuridhishwa na ile ndoa ikawe imara na iwe kamilifu.
Kitendo hiki, elimu hii sasa hivi imepotea na haipo kabisa, na kitendo ambacho kimekuwa tatizo kwenye taifa letu. Ndio maana sasa hivi unasikia maneno mengi sana kuhusu masuala ya jando au masuala ya ndoa, kama ulivyouliza swali kwamba ndoa zinavunjika, mahusiano yanavunjika. Hii ni kwa sababu unakuta kijana amelelewa na wazazi wake, amepelekwa hospitali na mama yake kwenda kufanyiwa suna, na tangu hapo ndo umeishia hapo, amekuwa hakupata mafunzo aina yoyote. Kwa kuanzia mama yake na baba yake nyumbani hawapi heshima ya kutosha, mama yake ndo hivyo. Yani unajua mama anataka kumpa heshima kubwa sana kulingana na mfumo wa jinsia yake, na hasa ukiwa mtoto wa kiume, lakini unakuta mtu hampi heshima ya kutosha mama yake. Kwa hiyo kitendo cha kukosa kumheshimu mama yako ni kitendo cha kufanya ushindwe kuheshimu wanawake wengi ambao watakuwa wamekuzunguka, akiwemo wanawake ambao utashiriki nao kwenye mapenzi. Kwa hiyo kitendo kile kinafanya kwamba wewe uwe na uwezo mdogo wa kuishi na wanawake kwa kuwapa heshima. Ukumbuke sisi wanaume tunahitaji heshima kutoka kwa wanawake, lakini vile vile huwezi kupata heshima kwa wanawake kama hukuheshimu wewe wanawake hao ambao uko nao. Kwa hiyo kitu hichi kitu ambacho lazima kiandaliwe kwenye, na tuliandaliwa kwenye jando. Na tuseme baada kama utaweza kumpa heshima mwanamke, unajua naye mwanamke atakupa heshima pia. Na heshima ni kitu cha namna gani? Tuzingatie kitu kimoja. Kwa mfano, unakuta binti amesoma vizuri kwao, aliishi vizuri kwao, alikuwa na elimu na alikuwa na ndoto ya kutengeneza maisha yake kwamba yeye awe fulani. Lakini leo hii umebahatika wewe kumuoa. Lakini kumuoa kwako wewe unamchukulia ni mwanamke tu. Kwa kiasi kwamba humshirikishi kwenye jambo lako lolote la mafanikio, labda ni biashara, kazi, miradi mbalimbali, au kununua vifaa vya aina mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yenu, kufanya chochote kile nyumbani. Yani wewe uko lazi ongea na mfanyakazi wa kiume kwa sababu ni mwanaume, au ongea na ndugu zako, yeye anashtukia tu. Hata kama umenunua TV hukumpa taarifa, anashtukia tu leo imetoka TV imebadilishwa, imewekwa hiki. Yani chochote ambacho kinafanyika, labda kujenga nyumba, kununua kiwanja, yeye anashtukia tu jambo limefanyika. Labda ni wafanyakazi, anashtukia tu mtu ameajiriwa, au labda anaona tu, anashtukia tu mtu amefukuzwa kazi, lakini yeye hashirikishwi kama mtu mke kwenye ile familia ambaye anaweza kutoa mawazo ambayo anaweza kuendeleza ile familia. Kwa pale mwanamke ataingia unyonge. Na atakapoingia unyonge litaanza kuona kwamba kama vile chaguo hilo sio sahihi kwake, hata kama atakuwa anapata kitu kingine cha mapenzi labda ni kizuri, lakini kwenye mfumo wa maisha atakuwa ameingiwa na unyonge, na atakapoingiwa na unyonge ataanza kuwa mtu tofauti. Na utofauti ukishaanza hapo, kiasi kwamba kinachofuata ataenda kufata elimu ya, ataenda kuuliza maswali kwa watu waliomzunguka, hasa marafiki zake, ndugu zake, wazazi wake. Sasa watakapoenda kule ataenda kueleza kasoro, hataenda kusema yale mema, ataeleza kasoro ambazo ndio vitu vinamkera, kwamba huyu mwanaume bwana, yani ningejua kwamba ananifanyia hivi, yani kwa kweli mimi najuta, sio na nini. Sasa watu wale wanasikiliza yale majuto na yale malalamiko ambayo anayatoa yeye, lakini hao watu kumbuka pia hawatakumbuka kumuuliza mazuri ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo kitendo kile watakomenti vile vitu ambavyo yeye anavilalamikia. Kwa hiyo comment anazozipata zitakuwa ni zinaendelea kumtoa nje ya ile ndoa, kwa sababu watakuwa wanasema yani yule jinsi alivyo hivi, ni kweli kweli kafanya hivyo. Sasa kuna kitu kimoja kasumba ambayo tuko nayo, watauliza kabila. Kabila gani hivi yule? Kabila fulani. Ningejua mimi ningekwambia kabila hilo liko hivi, liko hivi, kwa sababu hakuna kabila ambalo limekosa kasoro. Kwa hiyo wataanza kupata maswali mengi, ataongea vitu vingi ambavyo vitaendelea kufanya achukie ndoa yake. Na atakaporudi nyumbani ataanza kuwa na akili nyingine, kwamba akili yake itaanza kuona kwamba yuko kwa mwanaume ambaye sio sahihi, mwanaume ambaye hamjali. Kwa hiyo kitakachofuata yeye ataanza kufikiria namna gani apate mafanikio ya kwake yeye binafsi. Na kitendo hicho cha kufikiria mafanikio ya kwake yeye binafsi kitafanya kwamba yeye aanze kusema, tuseme anafanyaje, yani anaanza kufikiria namna gani atapata pesa kutoka kwa yule mwanaume. Kwa hiyo atakuwa anatumia mbinu za kupata pesa kutoka kwa yule mwanaume. Zile mbinu ambazo anazifikiria kupata pesa kutoka kwa yule mwanaume zitafanya kwamba mwanaume anaye aanze kumuona yule mwanamke kama sio mwanamke sahihi, kwa sababu ataona kama anawaza pesa. Kwa mwanaume naye atakapoona hali kama hiyo, ataenda kusimulia kwa watu kwamba yule mwanamke bwana, yani akili yake ipo kwenye hela tu, yani hapangi mipango ya maendeleo, yani hakumbuki kwamba yeye ndo chanzo kumshirikisha, kwa sababu hana elimu nzuri ya jando.
Kwa hiyo anaanza kushutumu tabia za yule mwanamke kama anapanga mipango ya kifedha ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo pale uadui unaanza kuwa mkubwa. Na uadui huu ukishaanza kujengeka mkubwa ndani ya nyumba, inakuwa kila mmoja anawaza pesa. Mwanaume anakuwa anawaza pesa kuona kama mke wake yuko pale kwa ajili ya kujichukulia mali na si kana kwamba yuko kwa ajili ya kuendeleza ndoa. Na mwanamke naye anaona kama pale yeye ni mtengwa, hasaminiki. Na ukizingatia hasa kama kwa mfano mwanaume anakuwa na tatizo la familia yake analishughulikia, ana tatizo la wadogo zake, wanataka karo, wanataka kitu gani, wanakishughulikia, lakini vyote vinakuwa vigumu yeye kuviendeleza. Sasa katika hali kama hiyo inafanya kwamba anakuwa kama yule mwanamke anatengwa. Sasa yule mwanamke ataona akileta tatizo lake la familia yake alishughulikiwi, akieleza shida zake za wadogo zake hazishughulikiwi, akieleza shida za wazazi wake hazishughulikiwi. Kwa hiyo hali ya utengano inakuwa mkubwa, na hali ile itakavyoendelea kuwa kubwa ya mtengano, kitu ambacho kinachozaliwa niseme kwamba bado matatizo yataendelea kuwa mengi sana katika hicho kipindi. Tuseme hii.